Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na kuendelea kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, lakini pia kuendelea kwa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu 2024-25 katika mwezi huu Novemba au mwezi wa 11. Simba katika mwezi wa 11 watakuwa na ratiba hii ifuatayo katika mwezi huu wa 11. Tarehe 1 ya mwezi wa 11 majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, Simba atakuwa mkoani Kigoma katika dimba la Mashujaa Football Club akiweza kumenyana vikali katika dimba la Lake Tanganyika, ambao siku hiyo yenyewe ni siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 11. Lakini tarehe 5 ya mwezi wa 5 Simba atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani katika dimba la KMC Complex akimenyana vikali na timu kutokea katika manispaa ya Kinondoni, timu hiyo ambayo ndio yenye uwanja wake majira ya saa 10. Kinondoni Municipal Council ndio watakuwa wakimenyana vikali na Simba siku ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 11. Lakini tarehe 21 ya mwezi wa 11 Simba atakuwa mkoani Mwanza kwa ajili ya kupambana vikali pamoja na Pamba Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba. Simba atakuwa ndio mgeni na Pamba watakuwa ndio wenyeji wa mchezo huo. Na hiyo ndio michezo mitatu ya Simba katika mwezi huu wa 11. Simba dhidi ya Mashujaa, Simba dhidi ya Kinondoni Municipal Council pamoja na Simba dhidi ya Pamba Sports Club. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba atakuwa mzigoni katika dimba la Benjamin William Mkapa, uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club siku ya tarehe 28 ya mwezi huu wa 11 majira ya alasiri, akiweza kupambana vikali na timu kutokea kule Angola inayofahamika kama FC Bravos do Maquis, ambayo hiyo ni timu ambayo ipo kundi moja na Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ikumbukwe zipo timu nyingine ambazo Simba wapo nazo kundi moja katika kombe la shirikisho. Timu kutokea kule Tunisia inayofahamika kwa jina la CS Sfaxien ya kutokea kule Tunisia, lakini pia CS Constantine kutokea kule nchi ya Algeria. Hizo timu zote zipo na Simba katika kundi moja. Na hiyo ndio ratiba ya mnyama mkali Simba Sports katika mwezi huu Novemba. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Kama ni shabiki wa Simba kindakindaki, shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na ratiba ya mnyama mkali Simba Sports katika mwezi huu Novemba. Ikumbukwe Simba ana jumla ya alama 19 katika ligi kuu ya NBC, lakini kama atashinda mchezo wake leo dhidi ya Mashujaa, basi ataweza kufikisha pointi 22 na hivyo kuwa nafasi ya pili. Simba inashika nafasi ya tatu mpaka sasa, lakini kama atashinda mchezo huu leo ataweza kuwa nafasi ya pili nyuma ya klabu ya Young African. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na ratiba hii ya Simba Sports Club katika mwezi huu wa 11. Je, Simba itaweza kuondoka na pointi zote 9 katika mwezi huu wa 11 katika ligi kuu ya NBC na kushinda mchezo wake wa kombe la shirikisho? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, huku ukiitakia klabu yako ya Simba Sports Club dua njema katika mwezi huu wa 11. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.